54-year-old Felista Wambui is one such person. She says she was diagnosed with a life-threatening disease and now her condition has greatly improved and she's out of danger.
Nilikuja hapa sasa, kuanzia leo niko na miaka 4 kabla nitoke huku. Nilikuwa nimejaribu mahospitali nyingi na haikuweza kunisaidia.
Ulikuwa unaugua nini?
Mara
Ulikuwa unaugua nini?
Nilikuwa na HIV.
Felista had been in and out of different hospitals for the longest time, but nothing could be done about her condition.
Sasa mara ya mwisho wakaniambia wameshindwa na mimi na hata hawakunisaidia, lakini nakumbukanga walinidunga sindano moja. Sasa vile walinidunga sindano wakaniambia, "Felista, sisi tumeshindwa na kukutibu juu unaendelea kuwa mbaya zaidi." Na mimi nikawaambia mwisho wa mtu ndio mwanzo wa Mungu. Mimi nikarudi nyumbani. Badala ya kurudi nyumbani, nikafika kwa stage ndio niende nyumbani. Nikapigia kijana yangu simu, nikamwambia nimetoka hospitali na nimefika, lakini siwezi rudi kwa nyumba nikiwa hivyo.
Felista's son had heard about the juicing center and decided to take his mother for treatment.
Mimi nikaanza matibabu hapo na nikaonyeshwa mahali pa kulala. Kuanzia hapo nikaanziwa nini matibabu. Nilimaliza hapa miezi 4.
She was immediately put on a 3-day cleansing diet. Cleansing is believed to rebalance and cleanse the sludge, mucus and toxins in our bodies so we can adequately absorb nutrients. It also balances out our pH scale, letting our bodies be slightly alkaline. And as has been scientifically proven, this makes a person less prone to diseases and ailments if the body is slightly alkaline.
Nilikuwa nakunywa juisi, maji na sio juisi aina moja, na kukula matunda, maboga, hivyo hivyo hizo vitu. Na kuna dawa zingine, kuna ile miezi nilimaliza kama miezi 2 hivi, nikaanza kupatiwa dawa zingine zenye hawa wametengeneza, bado sio hizo za chemical. Nikapatiwa hizo madawa, nikapatiwa, akanipea hizo madawa, nilikuwa na meza mara 3 kwa siku. Na hizo madawa nilikuwa napatiwa madawa mara 3. Nikaendelea, lakini sikudungwa sindano hapa hata nini.
Juicing is a nutrient-dense way to alkalize body and infuse cells with high-dose phytonutrients. By not eating solid foods, you allow the body to conserve energy and utilize it to heal at the base of the problem, not just the symptoms. That's very important, especially for cancer patients, because cancer cells thrive on acidity, and if you starve them to death, it's easier for the body to heal itself.
Beetroots, cucumbers, because you always want to use the ingredients that are, like I call the enemies to the diseases like cancer. They are good for that, the HIV cells. You use mostly like the aloe vera because it helps to stop the multiplication of those HIV cells, so the body can heal. When he gets the proper nutrients, somebody heals faster. Yeah, because it's absorbed, they are easily absorbed to the body.
45-year-old Rebecca, not her real name, is HIV positive and was also suffering from tuberculosis. Rebecca says her condition was bad, but now she has improved.
Nilikuwa very weak, nilikuwa nimewezwa sana na sikuwa na nguvu hata kidogo. Hata ingawaje nilikuwa na meza dawa, nilikuwa on drugs, lakini nilipokuja hapa, nilipoelezewa mambo ya hapa na nikaja nikawa introduced kwa hii juice, hizi juicing za vegetable, immune yangu iliweza kuwa mzuri na matibabu yangu yakawa ya haraka na nikapata nguvu tena.
Just like Felista, Rebecca moved into the center and started her treatment.
Niliishi miezi 3 nikiwa tu natibiwa na hiyo juice na hiyo natural way of nini. Na jinsi nilivyokuwa nikiendelea, niliendelea nikihisi nabadilika, afya yangu inaendelea kuwa nzuri na napata nguvu.
Ulikuwa unaendelea na dawa hizi zingine za hospitali hizi za kawaida?
Nilikuwa bado on drugs, nilikuwa nakunywa. Lakini sasa hizo hazikuwa zina affectiana na hii ya hapa. Zilikuwa zinapelekana vizuri kwa sababu hii inasaidia immune system na zile pia zinapigana na zile virusi.
Indeed, nature has answers for many diseases. Proper nutrition is very important to boost immunity. Right now in our society, people do not eat properly. Medical researchers are of the opinion that diseases like cancer, diabetes, and high blood pressure are mostly not hereditary. They are caused by one's diet. Thus the phrase, you are what you eat.
Kuna chakula tulikuwa tunapewa, lakini mara ya kwanza, kwa sababu jambo la kwanza hasa ni intensive cleansing. Kwanza uoshwe kabisa ule uchafu uko kwa mwili. Alafu baada ya kuoshwa, wakati unaoshwa hufai kuwa na vitu zingine zina interfere na hiyo cleansing. So pale kuna matunda na kuna hiyo juice na kuna uji, chakula chepesi. Ndivyo sasa mwili uweze kuwa msafi kabisa. Ndivyo sasa unapoanza matibabu itakuwa ni rahisi kukua na nini, kupona.
We don't stop anybody from taking what they are given by the other doctors. So we just substitute to help the body heal faster. Because with the good nutrition, with the live enzymes, live vitamins, the body heals faster. Yeah, because they cleanse the cells, they feed the cells, and they heal the cells.
Foods used in the natural healing process are organic foods. Genetically modified foods are highly discouraged. Felista Omboy, who sells vegetables, gives us a few tips to recognize foods that are genetically modified.
Unaweza kuijua juu mboga yenye imepandwa na dawa inakuanga maridadi sana, lakini yenye haijaonana na hiyo dawa inakuanga tu mboga tu hoyohoyo, hata huwezi kuipenda. Na sasa hiyo ndio mboga mzuri juu haina dawa, lakini macho yako haiwezi pendezwa na hiyo mboga juu haina matawi mzuri, haina yani haivuti nini, matawi yenye iko nayo haivuti macho yako. Sasa macho yako inavutiwa na ile iko na dawa.
The spread of highly processed sugary foods loaded with genetically modified organisms is another major reason why we see so many diseases in the world.
We normally talk to the people who are growing, and we tell them we don't want them to use the fertilizers, chemicals. And we also have a home where we grow a lot, back Gishagi. So I get a lot of them there, and other people who we know are doing organically, farming. Yeah, I try to find those kind of people because there is no need to do cleansing, and you are putting more chemicals into your body because you can use things that are grown in the sewage, others grown with a lot of fertilizer. You are putting more chemicals into your body instead of removing them.
Eating plentiful amounts of fresh organic fruits and vegetables, along with restricting calories, eating whole grains, and minimizing meat consumption can help you dramatically reduce the risk of getting cancer and other diseases. Juicing raw vegetables and fruits don't just increase your immune system or help fight diseases, they also play a big part in your appearance. You can get flawless, glowing skin simply by juicing apples, beetroots, carrots, just to mention a few. Najma Ismail for The All Woman.